Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitaonyesha jinsi gani ninavyopika viazi vya rojo au viazi vya ukwaju. Ni vitamu mno kwa kulia na mishikaki au kuku wa kuchoma au samaki wa kuchoma. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Cha kwanza kabisa, chukua viazi vyako ambavyo umekwisha menya, weka kwenye sufuria pamoja na chumvi na maji kwa ajili ya kuchemsha mpaka viive. Unaweza ukachemsha na maganda yake afu baadaye vikishaiva unakuja kutoa maganda, lakini mimi naona hivi ni rahisi zaidi. Then chukua ukwaju, weka maji ya moto upate kuroana, ili baadaye kuja kufikicha upate juisi nzito ya ukwaju, ndio inayotakiwa katika viazi vyetu. Kama haupendi ukwaju mwingi, yani hupendi ungwadu ungwadu kwenye viazi sana, weka ukwaju kiasi, sio lazima kuweka mwingi kama mimi. Kwa hiyo utaweka size unayopendelea. Na ukishaona ukwaju wako uko tayari sasa, uchuje vizuri upate kutenganisha hizo mbegu pamoja na juisi yenyewe ya ukwaju nzito ambao tunaohitaji katika upishi huu wa viazi vya rojo. Na baada ya hapo utachukua rangi nyekundu kama unavyoona, na utaweka kiasi mpaka rangi nyekundu ijitokeze katika hiyo juisi yako ya ukwaju. Yaani hiyo juisi ya ukwaju rangi yake ififie, utaona wekundu unajitokeza kama hivyo unavyoiona. Ndio sasa unaweza ukasema hapa siwezi tena kuongeza tena rangi. Kwa hiyo utaweka tu kiasi kwa kukisia. Na baada ya hapo utacheki viazi vyako viwe vimeiva tu vizuri, havitakiwi kuvurugika. Vikiiva tu kiasi, utavitoa, utavichuja maji na utaviweka pembeni. Then bandika sufuria, weka mafuta kidogo, subiri mpaka kishapata moto, chukua kitunguu swaumu kiasi, weka katika sufuria yako ambayo mafuta yamepata moto vizuri. Na kaanga kitunguu swaumu hicho mpaka kiwe na rangi ya brown kwa mbali, ndio uanze kuweka viazi. Na baada ya hapo chukua viazi vyako ambavyo vimekwisha jichuja maji vizuri, weka katika sufuria yako ambayo ushakaanga kitunguu saumu, vichanganye vizuri mpaka vichanganyikane kabisa, hiyo garlic iwe imekava viazi vyako vyote. Na baada ya hapo sasa chukua ile juice ya ukwaju, mimina katika viazi vyako. Kama utakuwa hujachemsha viazi na chumvi ya kutosha, unaweza kuongeza chumvi kidogo. Na baada ya hapo utaacha sasa vichemke mpaka hiyo juice ipungue kabisa. Na kama unavyoona juisi yote imekaukia vizuri, viazi vyote vimesoka ile juisi ya ukwaju vizuri, vinaonekana vizuri, vinavutia na viko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaweza ukaserve na mishikaki au na kuku wa kuchoma au samaki wa kubanika, yani vyovyote utakavyopendelea unaweza ukala na viazi hivi. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kuniuliza, na mimi sita sita kukujibu. Sina la ziada zaidi ya kuwatakia muwe na siku njema, na msisahau kujaribu upishi huu, mtaenjoy. Have a good time guys. Bye bye.